Ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi Januari 2025, Ijumaa tukufu kabisa, tukiwa moja ya vitu pekee ambavyo tunaenda kuzungumza na mashabiki kadha kadha wa soka nchini Tanzania, hususan wale wa vilabu pekee ambavyo vinaimbwa na kuzungumzwa kwa herufi kubwa zaidi nchini Tanzania, Simba pamoja na Young Africa. Hii ni Red Pro Media, langu jina ni Ilinga Finest Nyika JL Fadhili Marco Nyika. Na moja kwa moja tutaanza kwanza na mada yetu ambayo inasema mara baada ya ukimya wa muda mrefu CAF kutokutoa maamuzi ya moja kwa moja hususan ya kitendo kile ambacho kilifanyika pale Stadio Benjamin William Mkapa Dar es Salaam kwenye mchezo wa Simba dhidi ya wapinzani wake kwenye ligi ya shirikisho barani Afrika, uvunjifu wa viti ambavyo uliweza kutokea. Kulikuwa hakuna tamko lolote ile ambalo limeweza kutoka. Baada ya juzi rasmi kuzungumza, basi siku ya leo tumetembelea moja ya kijiwe kujuzana yale yaliyotokea yalikuwa ni sahihi au sio sahihi. Na hapa naungana na mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kunena yale walionayo moja kwa moja. Kaka, kwanza karibu sana.
Asante sana, asante sana mheshimiwa, na karibu sana katika kijiwe cha waja wema.
Mimi nimekuja vyema na natumaini nyinyi ni waja wema pia.
Basi karibu sana na Mungu akuweke.
Asante sana. Binafsi wewe hiyo umeipokeaje CAF baada ya kutoa tamko la moja kwa moja kwamba Simba hawatoruhusiwa kuingiza shabiki wa aina yoyote ile kwenye mchezo wa marudiano au ndio utakuwa wa mwisho kabisa kwenye michuano hii ya shirikisho barani Afrika?
Kwa hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuamka salama asubuhi ya leo, lakini niende moja kwa moja kwenye swali ambalo umeniuliza. Nachokifahamu kwamba mpira ni mchezo wa kisheria. Ni mchezo ambao kimsingi unatakiwa uzingatie sheria, na sheria hizi zinatakiwa zizingatiwe na wachezaji, lakini pia washabiki na wanaoongoza vilabu vyetu. Kwa hiyo pale pote ambapo panapotokea uvunjaji wa sheria, lazima sheria zichukue mkondo wake. Ni kwamba ni kweli kwamba Simba hawakuwa wa kwanza kuanzisha vurugu zile za kuvunja viti, lakini wa kwanza walikuwa wale suffixing. Na sababu kubwa ni kwamba walikuwa wakilalamikia muda, kwa maana ya goli limefungwa katika muda ambao sio sahihi. Ndipo wakakasirika na kuanza kungoa viti vile, jambo ambalo kimsingi washabiki wa Simba na wao hawakutakiwa kuhamaki. Walitakiwa wao wawe kipaumbele kuwazuia wale watu wasiweze kufanya uharibifu huo, kwa sababu kwanza wao ule uwanja ni wa kwao, lakini pili ule uwanja upo ndani ya nchi yao. Kwa aina yote ya uharibifu unaofanyika hauwezi kuwa mzuri kwao. Kwa hawakupaswa kuwarudishia kwa kungoa viti ili kuwapiga, hapana. Walipaswa kuwakataza wasing'oe viti hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi naona CAF imesimamia sheria. Imesimamia sheria, na mara nyingi kitaalamu tunasema every action there is an equal and opposite reaction. Jambo lolote unapolifanya huwa lina majibu yake, kwamba ukienda ukichukua mtumbu, ukiwa unatoka kwenye mtumbu, unatoka unaingia nchi kavu, lazima mtumbu urudi nyuma. Lazima urudi nyuma, kwa maana kwamba kila jambo unalofanya lina majibu yake. Kwa hiyo majibu ya kile kilichofanywa na Simba kimefanyika. Tuliona adhabu CAF akitoa kwa Safixin kwamba mechi mbili hawakuingiza washabiki na faini, lakini pia na sisi tumepata adhabu inatustahiki. Ndio maana unaona adhabu hazikutolewa kiusawa, kwamba sisi tumepewa mechi moja na kulipa milioni 101 kuonesha kwamba sisi hatukuwa waanzishi, lakini tulifanya. Kwa hiyo haijalishi aidha tulianza au hatukuanza, lakini tulifanyeje? Tulifanya. Kwa hilo jambo kimsingi ni kwamba wako sahihi. CAF kutoka hiyo ni wako sahihi, ni kweli kosa lilifanyika na wanachama wanakiri. Ndio maana katika kulipa faini wamekuwa wao kipaumbele kuilipa hiyo faini. Wasingelipa faini kama wangehisi kwamba hawakukosea, lakini wamelipa faini kwa sababu walihisi na wao wamefanyeje? Wamekosea. Kwa hiyo kwa msingi huo kwamba CAF hawajakosea kutoa adhabu kwa Simba Sport Club. Na nitoe wito tu kwa washabiki wa Simba Sport Club kwamba mara nyingi tusitumie mihemko mikubwa sana, kwa sababu tunachokiathiri ni cha kwetu. Na Tanzania kimsingi ni nchi ambayo inaaminika kuwa na amani. Kwa hiyo aina yoyote ya vurugu zinazotokea pia ni kuichafua nchi. Kwa hiyo tutulie, tunajua Simba ni nzuri, Simba ni timu kubwa, kwa hiyo tunatakiwa tutulie. Lakini pia nikija kwenye athari ya Simba kuzuiliwa kwenye mchezo huo kutokuingiza washabiki, moja kwa moja kisoka ina athari kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu washabiki ni wachezaji, ni mchezaji namba 3 ndani ya uwanja. Kwa hiyo ukosekanaji wa washabiki maana yake tayari tumekosa ongezeko la wachezaji watatu.
Japo sio lazima iwe sababu ya kusababisha Simba asishinde. Simba tumeona amepata matokeo akiwa ugenini, Safixia mcheza bila washabiki. Lakini amepata draw akiwa kwenye washabiki, akiwa Bravo amepata draw. Lakini Simba alikuwa anapata matokeo makubwa hata ugenini wakati yeye hana washabiki. Ameenda Angola akawafunga Diagosti goli 3-1 akiwa yeye hana washabiki, Diagosti hana washabiki. Kwa hiyo tunachokiangalia ni kwamba Simba performance yake ndio itakayosababisha ashinde mechi ya kesho kutwa au kesho. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ndugu mtangazaji, ni kwamba Simba ni timu nzuri na imejiandaa, na sisi tutawaunga mkono. Tutakuwa nje. Wenyewe watakuwa wanacheza mpira wakiwa na mindset kwamba washabiki wapo. Wapo wapi? Pale pale Taifa nyuma pale kuna kumbi za banda na vibanda umiza. Lakini pia hata ndani mle kuna TV. Kabla ya uwanja ni sehemu kuna TV, watu wataangalia. Kama ni makofi, kelele, watu watapiga. Kwa hiyo watu watapiga kelele wakiwa nje ya uwanja. Watapiga kelele. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ndugu mtangazaji, kuhusiana na swala la adhabu inastahiki, na sisi kama watu wa Simba tunaendelea kuchangia na tunawaambia viongozi wa Simba Sport Club na viongozi wa nchi kwa ujumla wasipate pressure. Fedha hizo leo zinafanyeje? Leo tarehe 17 nafikiri. Leo tunaenda kuzikamilisha hizo fedha. Tutawapa fedha zao, na kama kutakuwa na uwezekano labda wa kutoa faini ili tuingie siku ya kesho kutwa, labda watu waambie pia kama ni, tunaweza. Simba ni matajiri. Sasa tunaongozwa na tajiri wa kwanza Tanzania. Kwa hiyo na sisi ni matajiri. Kwa hiyo tumerithi utajiri kutoka kwa bosi wetu.
E bana, miongoni mwa vitu vya msingi na vinavyozungumzwa sana, Simba kiuhalisia ameshafudhu, lakini kufuzu kwake kunaweza kukawa ni hakuna kishindo cha kiwango hicho kama ambavyo Afrika inaifahamu Simba. Afrika inaifahamu Mkapa Dar es Salaam ni uwanja wa aina gani kwa Simba. Vivyo hivyo watu wengi wanajiuliza maswali mengi, morali ya wachezaji. Umezungumza kwamba mindset lazima wajitune ile attitude na mentality, wajue kabisa mashabiki wapo, lakini wapo kwenye vibanda umiza. Swali langu kwako lipo kwa mfumo kama ifuatavyo. Kuna namna fulani Simba ikicheza na mashabiki inakuwa nguli kweli kweli na inacheza kwa morali na kucheza ile sexy football tunasema, mpira ambao upo kuanzia kwenye transition, kwenye defensive, ukiingia kwenye midfield, ukienda mpaka kwenye sehemu ya striking force au attacking midfield na sehemu nyingine. Je, unahisi siku hiyo mchezo wakati unaendelea uwajibikaji utakuwa ni wa kiwango hicho kama ambavyo mngekuwepo uwanjani?
Kwanza ni swali zuri, lakini unatakiwa utambue kwamba kwa mechi zote ambazo Simba amezicheza, Simba amecheza mechi hizo uwanja wa Taifa akiwa anahitaji matokeo fulani. Simba anachotaka ni kuongoza kundi akiwa na pointi 13, hiyo ndio mindset. Lakini Simba anaingia uwanja wa Taifa akiwa na kisasi cha kukumbuka kipigo cha goli 2-1 kule kwao Constantine. Kwa hiyo sisi tunaona ni wachezaji wanaingia uwanjani wakiwa na mindset hiyo. Anachokiona kwa upungufu wa washabiki ndani ya uwanja, hawatopunguza kipigo kwa Constantine, ila washabiki watapunguza idadi ya magoli, kwa sababu sisi tulitaka kuwafunga 7. Kwa hiyo tunatoa 2 za goli za washabiki, 2 za washabiki, tutawafunga 5. Kwa hiyo 5 tutawafunga kwa sababu tutakuwa hatuna washabiki, lakini kama washabiki wangekuwepo, kingiwakuta kilichowakuta Horoya, kingiwakuta kilichowakuta wale Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu kwamba na kwa kudhibitisha hilo, wachezaji wana morali. Kuna wachezaji washanyoa hadi vipara. Dalili mbaya sana, Ateba na kipara, kuonesha kwamba wameingia msibani. Wale mabwana wako msibani. Tuna kilio kikubwa sana. Kwa hiyo Ateba amenyoa kipara, ametulia pale. Wapo wachezaji wengine wengi. Huwa amezidisha kusuka. Siku ile alienda amesuka akasema kusuka kwangu hakumaanishi kwamba labda ni mapambo, hapana. Hii ni kauli ambayo ninawapa kwamba nitaenda nitawafunga. Na kweli akaenda akawafunga. Kwa mimi ninachokiona bwana ndugu mtangazaji, ni kweli tutaathiriwa na kutokuwepo kwa washabiki, lakini kupunguza magoli. Swala la kushinda liko pale. Narudia tena, sisi tulishaongoza kundi, akiwepo Al Ahly, akiwepo Kaizer Chiefs, akiwepo AS Vita Club, timu kubwa barani Afrika. Simba ikapata pointi 13 ikakaa juu. Hii sio mara ya kwanza klabu bingwa, si sio mara ya kwanza. Labda wenzetu ambao huaga wanaenda hatua nyingine na nyingine kwa kuvutwa na treni, lakini sisi hivi ni vitu vya kawaida. Tulishapita robo na kauli mbiu yetu lazima tuongoze kundi. Sisi tunajenga timu, lakini tunajenga timu tukiwa tunatarajia kuleta kikombe. Tunajenga timu wakati malengo yetu ni kuleta kikombe. Sasa siku timu ikishajengeka itakuwa sio kikombe tena, itakuwa ni jagi. Itakuwa ni jagi. Maana yake ni kwamba tunaenda kuchukua ndoa klabu bingwa. Kwa hiyo shirikisho tunajenga timu, alafu tutaleta kombe la shirikisho.
Wakati timu ikikamilika, tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo karibu kaka, mpira utakuwa wa maana, utachezwa mpira, wale mabwana watafungwa, Waarabu watafungwa kwa jua, watafungwa kwa jua, watafungwa kwa namna yoyote ile, yani namna unayojua wewe, lakini sisi tutakaa juu. Na ukiona tumekaa juu bana, kwa kila tunasema ni nanda yurutuli, watafungwa watu nusu finali hawatuamini. Robo finali kwenda nusu hawatuamini. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kwamba kikosi kiko vizuri na wala usiwe na hofu. Hofu yangu tu kwamba ni kwa mtani baadaye. Kwa mtani ndo na hofu naye, lakini mimi sijawahi kuota kuona Simba haongozi ligi. Na mimi huaga naota ndoto zangu. Kuna ndoto ya mchana, ile ndoto ikiota mchana najua tunapoteza. Sio mpaka hapo. Kuna ndoto ya usiku, ile huaga ni ndoto ya kuonesha kwamba tunashinda goli chache. Ila nikikosa kuota kabisa maana yake tumeshinda ushindi mkubwa. Sijaota mpaka sasa.
Tuchagize hapa kwa mtani, umezungumzia kwamba kuna namna huwa anavutwa. Ana mchezo ambao ndo mchezo mkubwa wa kuamua hatima ya yeye, anaendelea au ndo kwa heli baba Jeni mkono wa bye bye.
Kwanza mimi mtani namuombea. Kwa kweli mimi mtani namuombea kwa sababu kiuhalisia lazima turudi kwenye uzalendo. Pamoja kwamba mtani mara nyingi yule mtani wetu hatakiwa apate mafanikio, lakini tunamuombea tu kwa kuwa sisi tutaenda kuchukua kombe, yeye aishie robo. Kwa kuwa sisi tunaenda kuchukua kombe, yeye aishie robo. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mtani akikosa kuingia robo, maana yake tunapoteza pointi. Na kama tunapoteza pointi tunakuwa hatuna sifa kuingiza vilabu vinne. Na tukiwa hatuna sifa kuingiza vilabu vinne, maana yake tunashuka katika renki za kitaifa. Kwa hiyo tunaweza tukatoka nafasi ya 6 tukaenda hata nafasi ya 8. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni Mtanzania wa namna gani nipende kuiona Tunisia inakuwa nafasi ya 6 alafu Tanzania ina nafasi ya 8? Hapana, mtani ashinde mechi ya leo. Mimi ninachokitaka hata robo ndo mpango mzima, aingie robo.
Ila asivuke hapa.
Yani maana yake ni kwamba na hawezi kuvuka, haiwezekani kuvuka robo. Haiwezekani kuvuka robo kwa mtani. Yani sio kwamba asivuke, hatovuka robo. Kwa sababu gani? Mtani hana timu. Mtani hana timu. Yeye ana kauli mbiu tu. Alikuja na kauli mbiu Yanga hii utaifunga, yeye akafungwa, amebadilisha. Gusa twende kwao, gusa achia tufunge goli. Sasa kuna siku itabadilika, itakuwa waguse waachie tufungwe goli. Kwa hiyo mnaweza mkagusa mkaachia mkafungwa nyie. Tumeona mpaka hapo. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba mtani apite na mtani namuombea kila laheri. Lakini katika kupita kwake anastahili kukaza msuli, kwa sababu wale Waarabu wanapokitaka kitu wanakitaka kwa namna nyingi. Kwa hiyo waende na ustaarabu, wasiende na gusa achia, kwa sababu unaweza ukaenda gusa achia ukapoteza katikati, Aucho ameshazeeka akaanguka goli. Kwa hiyo mimi nawaombea, nawatakia kila laheri, na mimi kama wana mchango wowote, maana sisi ndio tunaongoza kwa kuchangia. Kama wana kitu chochote wanataka tuwachangie ili washinde, tutawachangia. Kwa hiyo mimi naona tu kabisa kwa mtani njia ipo, lakini anapaswa kubadilika. Aende, asioni aibu. Aende akamuulize Simba, hivi wewe ukiwa unacheza mechi za mwisho za kutaka matokeo huwa unatumia njia gani? Kwa nini Jwaneng Galaxy alikufa? Kwa nini alikuja hapa nani wale nani wakafa? Kwa nini Al Ahly hapa alikuwa anakufa? Kwa nini ulimgonga 2003 ulimtoa bingwa kipindi hicho mwaka 2003 tunamtoa Zamalek. Ni bingwa 2003 Zamalek amechukua kombe. Tunamtoa, achukue hiyo experience. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni hicho bwana mheshimiwa mtangazaji, na niseme tu nashukuru sana, lakini watani wajiandae. Tunataka
Ebana, hayo yalikuwa ni ya upande wa Simba Sports Club, kila mtu akijitanabaisha kwa upande wake. Lakini hapa pembeni yangu kushoto nipo na mwanachama au mshabiki wa klabu ya Young Africa ambaye tupo naye kabisa hapa kufanya moja ya mahojiano. Umemsikia shabiki wa Simba, wewe hilo unalizungumziaje?
Kwanza tuweke kumbukumbu vizuri. Mimi ni si mwanachama wa Yanga. Mimi ni mwanachama wa Simba Sport Club na ni mpenzi sana na nilirithi kutoka kwa wazazi wangu wote wawili upenzi wa Simba Sport Club. Na kwa kweli waliniachia urithi mzuri, nashukuru. Kwa hiyo nataka niweke hiyo kumbukumbu vizuri. Naam. Hello? Hello? Haya.
Kwa kinachoendelea hivi karibuni ni kwamba Young Africa na mtihani mzito sana ambao unamkabili kwenda kuamua hatima ya yeye kuendelea au kuto kuendelea. Binafsi wewe ukiwa ni mpenzi wa soka, hili unalizungumziaje?
Kwanza nashukuru ndugu mtangazaji, mimi kwa majina yangu naitwa Harua Rashidi, beki namba 5 wa miaka ya 90, nilijulikana kwa jina la maarufu Profesa wa Tackling. Mimi binafsi nasema tu kwanza, kwa kweli mimi binafsi pamoja kuwa ni mshabiki wa Simba, mimi naitakia kila la heri Yanga Africa ishinde, kwa sababu ni moja ya kutupa daraja kubwa sana kwenye medani za kimataifa za mpira. Kwa hiyo tunapokuwa tumepeleka timu mbili robo, Kwa kweli inajenga mazingira mazuri sana ya mpira wetu kuonekana imekuwa. Ingawa binafsi nayasema haya tu kwamba moyo wangu haupendi Yanga wapite, lakini kwa sababu uhalisia kwa ule uzalendo wa kitaifa napenda tu washinde, lakini nipenda waishie hapo watapoishia. Sikupenda wavuke robo. Kwa kweli maoni yangu ni hayo, nipenda wapite lakini robo wasivuke, waishie robo watoke. Hapo nitafurahi.
Na kwa hiyo wasiendelee nusu.
Wasiende nusu, waishie robo. Hapo mimi nafurahi wapite robo, lakini nusu wasiende, kwa sababu siku zote adui, kuna msemo unasema adui muombe njaa. Na mimi siwezi kumtakia mafanikio makubwa sana Yanga wakati mimi napenda Simba ndio ifanye vizuri zaidi.